Ndiyo, niliwahi kuhukumiwa adhabu ya kifo, sawa. Sasa kuna daktari ambaye nilikwenda siku moja naumwa kwake kule kule gerezani, na alinizoea kwa sababu nilikuwa nyapala mkuu wa jela lote lile. Sasa akasema, lakini Mkude, utakuta unapiga piga pasi nguo hata za kifungwa, unajua za kila hawezi kuvaa tena. Nikamwambia ndio, lakini nitavaa. Sio kuvaa tu, hata kutoka nitatoka, afu nitaoa. Kasema thubutu. Nikamwambia hivyo, kasema rafiki yangu hilo, yaani wewe ukitoka wewe, mbona naokoka siku hiyo. Nikamwambia basi tu, lakini tungepiga. Kasa tupinge hata sasa hivi. Yaani wewe utoke kabisa nje. Mbona impossible? Wakati huo sasa niko na adhabu ya maisha. Mimi nikasema tupinge. Lakini watu wakawa wanacheka kwa sababu wanaona ni kituko. Wewe life sentence unatokaje? Na watu huwa hawasamehe. Tukapinga. Nikasema katika jina la Yesu. Sasa nilikuwa naombaga hivi. Sasa Yesu yule si atakuwa ameshinda kweli, atasema kweli hawezi kuokoa. Mbona sitoki kweli? Sasa nikatoka. Lakini kati ya wale wengine nao tulipinga pinga, sijakutana naye. Ikatokea wiki iliyopita nilikuwa na mke wangu. Tukafika eneo fulani katika hospitali fulani huko Kibaha. Sasa wakati tunakaa, yule daktari akatokea. Sasa nikaa namwangalia yeye, naye ananiangalia ni yeye. Ikabidi tusimame tusalimiane. Ni yule yule. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa nikawaza vitu vingi, ingawa pale pale kaita na madaktari wengine, huyu ni ndugu yangu kabisa, na huyu ni mdogo wangu simi watano, huyu ni kama mimi, ukimwona huyu anatoa toa maelezo mengi. Ndio nikaona kwamba kumbe Mungu anaweza akapanga kitu hivi, anaunganisha na wewe ningemuona wapi? Yule kesha staff tayari anakaa Tanga, lakini kilichomfanya aje kule na mimi siku hiyo mpaka lazima niende Tungi uko Tumbi mpaka tukutane eneo hilo, ni muujiza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo hii amejua namba yake ninayo, nataka nije kumpigia tu sasa, maana siku ile tumeshtuka. Bwana, unaonaje katika jambo lile? Kwa sababu tulipinga, lakini nimetoka kweli. Pia nikamwonyesha mke wangu ni huyu, ili aelewe zile kumbukumbu. Unaona? Kwa hiyo hilo nalo ni muujiza.
Amen.
Namshukuru Mungu katika hilo kwa sababu kakutanisha. Yaani Mungu akisema kitu kitakuwa, unaweza hata ukasahau.
Amen.
Lakini kumbe kitakuwa kweli.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani uweke imani, ujenge kabisa kwa Mungu, because it is going to be fulfilled. Yaani kitakwenda kutokea. Bwana asifiwe sana.
Amen.